Na asanteni sana wanazengo, napenda kuwakaribisha ndani ya IBM channel, ndani ya MBM channel, katika channel ambayo inazungumzia uzalendo na ukuu wa Mwafrika, mbabe wa kivita, ina historia ya dunia. Hakuna jambo lingine zaidi ya kusimama na kuzungumza ukweli, na kama kuna mtu yoyote yule apendi kusikia ukweli, basi mahala hapa huenda pakawa pamfai sana. Lakini pia kama kuna mtu yoyote yule ambaye anafurahia kusikia ukweli ili akapate kuwa huru, basi hapa ndo mahala pake. Lakini kubwa ni wazi kwamba ulimwengu unaendeshwa kimichongo michongo, kama nilivyosema jana ya kwamba uongo ni mwingi, lakini ukweli ni mchache sana. Hata hivyo unapoona yani mende anapohukumiwa mende na kesi ya jogoo, basi mende hana bahati. Nasema tena mende katika kesi ya jogoo, basi mende hana bahati. Lakini ni wazi kwamba mtaalamu huyu kiongozi mkuu kabisa ngazi za juu kabisa huko nchini Urusi, namzungumzia Dimitri ambaye aliwahi kuwa rais wa Urusi kipindi fulani, ambaye alimpokeza akampa kijiti la rafiki yake Vladimir Putin. Ametamka na ametoa karipio kubwa, amezungumza ya moyoni, ametapika ya kutapika, kusema kwamba Urusi peke yake ana uwezo wa kupigana na NATO. Urusi peke yake ana uwezo wa kupambana na manyang'au wa michongo michongo ambao amegeuza dunia kuwa yao peke yao. Ameyazungumza hayo mtaalamu Dimitri, amesema kwamba kwa vyovyote vile na hata iweje ni kwamba Urusi amethubutu kuwatingisha magharibi, amethubutu kutingisha umoja wa Ulaya, umoja wa kujihami NATO, umoja wa manyang'au ambao ulianzishwa mwaka 1900 basi na 49. Amesema Urusi amethubutu, na amesema Urusi ana uwezo wa kupigana miaka 3 zaidi mpaka miaka 5 zaidi. Amesema Urusi anazo silaha za kutosha. Urusi peke yake amesimama kidete kuwadindia manyang'au, kuwadindia wahuni, kuwadindia watu ambao wameona dunia ni ya kwao peke yao, kuwadindia watu ambao wamejinufaisha wenyewe. Ukiangalia Marekani ni tajiri sana, ukiangalia Ulaya ni tajiri sana, lakini angalia mataifa mengine, wale ni wanyonyaji wakubwa wa muda mrefu ambao hawapendi wenzao wasonge mbele, hawapendi wenzao wapige hatua, isipokuwa wanamiliki vyanzo vingi sana, wanamiliki pesa wao wenyewe. Mwisho wa siku ni kwamba wameona wazi, wameamua kuyatawala, kuyakontrol mataifa maskini madogo madogo. Lengo kubwa la NATO ni nini? Lengo kubwa la NATO ni nini? Lengo kubwa la NATO ni kuhakikisha kwamba wana control Western countries. Lengo kubwa la NATO kwamba wanalinda maslahi ya mataifa makubwa popote pale ulimwenguni. Ndio lengo kubwa la NATO, wanalinda maslahi ya mataifa makubwa popote pale ulimwenguni, kuhakikisha kwamba wao ndio kunufaika pakubwa. Watu wengi wanakuwa waelewi na watu wengi hawafahamu historia yao vyema, na kama nilivyokuwa nikisema mwanzo kwamba usipoifahamu historia yako basi imekula kwako. Usipoifahamu historia yako basi utatumikishwa, utatumika. Usipofahamu historia yako basi ni rahisi sana kudanganya watu. Usipofahamu historia yako basi ni rahisi sana pia kudanganywa, lakini pia utakuwa mtumwa wa kifikra vile vile. Basi kusema hayo ni kwamba pata kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika ama Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ukapata kusoma kipindi hiki cha msimu wa likizo, upate machache kuhusu historia ya mtu mweusi ili ukaepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Ukiangalia ni wazi kwamba Dimitri amesema kwamba Urusi hamwogopi mtu yoyote na wataendelea kupambana magharibi mwanzo mwisho, kwa sababu NATO wamekuwa ni wachokozi. Asante sana wanazengo, asante sana Wakurungwa, asante sana wana IBM Channel, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mtaalamu mmoja, waziri wa mambo ya nje kutoka kwa Urusi, kama sio mwingine pia ni pamoja na rais wa Uturuki mtaalamu Erdogan, amesema ya kwamba kwa vyovyote vile Zelensky anatakiwa akae meza moja azungumze na Vladimir Putin. Na amesema kwamba kwa vyovyote vile Vladimir Putin anataka yeye pia akae meza moja azungumze na Zelensky wamalize. Lakini pia amesema kwamba Umoja wa Magharibi, Marekani na washirika wake wamemchokoza Vladimir Putin, wamemchokoza Urusi. Yaani huu ndio ukweli ambao upo ya kwamba Umoja wa Magharibi wamemchokoza Putin, hakuna namna, wakubali wakatae, ukweli huu utaishi milele. Wamemchokoza Vladimir Putin, Umoja wa Magharibi. Kwa wamesema wazi kwamba Umoja wa Magharibi Unalo jukumu la kukaa meza moja kuyazungumza na kuyamaliza na mtata jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin aliyeanza kufanya kazi ya ujasusi mwaka 1975 huko Ulaya Mashariki, ambaye amesalia na marafiki wachache sana, kwa sababu akufaaye kwa dhiki ndo rafiki, akufaaye kwenye mambo, kwenye shida ndo rafiki, akufaaye kwenye changamoto ndo rafiki. Asikia wazi kwamba Urusi pia waziri wa mambo ya nje kwa Urusi leo hii tumeshuhudia kwamba Urusi ameongea na rais wa Irani. Rais wa Irani ameongea na Urusi, wakazungumza ya kuzungumza kuyajenga, sababu kipindi hiki naamini kwamba katika historia ya dunia, katika historia ya Urusi, Urusi watakapokuwa wanaandika historia yao kwa wino mweusi ama kwa wino mwekundu, hawataacha kutoa shukrani zao kwa Khamenei, hawataacha kutoa shukrani zao kwa kiongozi mkuu wa Irani. Irani amekuwa rafiki kindakindaki wa Urusi na amemsaidia sana Urusi kipindi hiki cha vita, amesaidia sana. Ashukuriwe sana Irani, sababu Irani ameachana na uoga wa magharibi, ameona kama mbwai na iwe mbwai. Takumbuka pia Irani vile vile ni mhanga mkubwa sana ambaye anawindwa mno na magharibi. Irani anawindwa mno na magharibi. Kwa ni wazi kwamba ashukuriwe sana Irani. Lakini pia vile vile katika kipindi hiki Urusi amshukuru sana India. Amshukuru sana India. India amesaidia pakubwa sana Urusi. Hakuna namna Urusi amshukuru sana India, sababu India amelinda uchumi wa Urusi. India ameagiza mafuta sana Urusi, ameagiza gesi sana Urusi, nafaka Urusi. Kwa uchumi wa Urusi umelindwa na Irani, umelindwa na India, umelindwa na China. Na ndio maana nimewahi kusema kwamba Mungu ampe nini Urusi kama amempa washirika. Vita ni washirika, vita ni washirika wa muhimu. Na unaona Urusi mpaka sasa hivi yuko pale, uchumi umesimama uko vizuri pale, hajafilisika kihivyo, bado mbali na vikwazo, mbali na vikwazo vya kila aina ambavyo Umoja wa Magharibi umemwekea Urusi, vikwazo vya kila aina, majeshi ya dunia ya kila aina yamepelekwa pale nchini Ukraine, kila aina ya silaha ziko pale. Ni wazi kwamba Magharibi wamemchokoza Vladimir Putin. Magharibi wamemchokoza Vladimir Putin. Lakini Dimitri amesema kwamba wamethubutu na wana uwezo wa kusimamisha NATO, kwa sababu NATO imekuwa ipo siku zote, imekuwa ikitanua mipaka yake, ikijipanua mipaka yake taratibu sana kuizunguka Urusi, kitu ambacho sio sawa, ni uchokozi. Huo ni uchokozi, na uchokozi huo hauwezi kubalika. Na ndio maana Vladimir Putin amesimama kidete, amesimama kisabuni, mwanaume wa shoka aliyewatingisha Marekani. Na mgogoro wa Urusi na Ukraine umesababisha uchumi wa Uingereza umekufa, na uchumi wa Uingereza utaendelea kufa tu kwa sababu wamenunua kesi ambayo haiwahusu, kwa sababu mataifa zaidi ya 30 wameamua kusimama na Urusi, mtu ambaye amekuwa akiwauzia gesi kwa bei nafuu. Urusi amekuwa akiwauzia Umoja wa Ulaya mafuta kwa bei nafuu. Urusi amekuwa akiwauzia Umoja wa Ulaya nafaka kwa bei nafuu, silaha kwa bei nafuu. Leo hii hawajui walikotoka. Sasa Urusi ameamua kuwekea ngumu kama mbwai na iwe mbwai. Uchumi wa Uingereza umeshakufa, umeporomoka. Uchumi wa Uingereza umeporomoka, uchumi wa Ujerumani umeporomoka, uchumi wa Hispania umeporomoka, uchumi wa mataifa. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado hali ni tete. Ndugu yangu Santiago kutoka kanda ya Ziwa, waambie watu wa kwamba hakuna zaidi ya kingine tunachozungumza hapa zaidi ya kusimamia ukweli, na ukweli wanasema kwamba ukweli ndio unamweka mtu huru. Hapa hatupo kwa ajili ya kumung'unya mung'unya maneno, tupo kwa ajili ya kuzungumza ukweli na si vinginevyo. Kama mtu upendi ukweli, basi huenda basi sio sehemu salama sana kwako, na kama unafurahia ukweli, basi wewe ni mtu wetu ambao utakuwa unaepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Taarifa zingine za msingi ni kwamba kuelekea mkutano mkuu wa G20 kulikuwa na fununu kwamba huenda rais wa China akakutana na Joe Biden. Kwa na fununu kwamba huenda Vladimir Putin akahudhuria mkutano huo wa G20. Ilikuwa fununu kwamba huenda sijui na Zelensky atahutubia. Mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba hakuna uwezekano wowote ule ambao rais wa China ataongea na Biden. Hicho kitu nimesema kwamba hakipo, na ikitokea basi ni kwa bahati, kwa sababu usalama ni mdogo mno. Katika mkutano wa G20 wa mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia, taarifa zinasema kwamba usalama ni mdogo mno eneo hilo. Kwa hiyo huenda viongozi wa juu Wasiwepo kulingana na taarifa za Widodo kwamba huenda viongozi wa juu wasiwepo katika mkutano wa G20 sababu usalama umeonekana kuwa ni mdogo mno. Bado uko nchini Urusi ni mpekeche mpekeche, bado uko nchini Ukraine ni mpekeche mpekeche, na ukweli ni kwamba Ukraine bila msaada kutoka magharibi, kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya, mgogoro huenda ungeshaisha zamani sana, na huenda Vladimir Putin asingechukua maeneo makubwa sana. Lengo la Vladimir Putin ni kuchukua Donbas. Donbas ni sehemu yao, Kherson ni sehemu yao kwa asili, Melitopol ni sehemu yao kwa asili, Zaporizhzhia ni sehemu yao kwa asili. Wanapigania kilicho chao. Mpaka mwaka 1900 tulikuwa hatuna taifa linaloitwa Ukraine. Mpaka mwaka 1917 tulikuwa hatuna taifa linaloitwa Ukraine. Sehemu kubwa ya Ukraine imemegwa kutoka upande wa Urusi. Watu wafahamu historia yao. Sasa Marekani yeye ameona wazi kwamba amsapoti kibaraka wao kwa maslahi yao binafsi. Ukraine inatumika kama njia ya kudhoofisha uchumi wa Urusi, inatumika kama njia ya kumdhoofisha Vladimir Putin, inatumika kama njia ya kuuza silaha zao. Hatuna jingine la kuzungumza hapa basi zaidi ya ukweli, na ukweli zote unauma. Hii sio sehemu ya propaganda za magharibi, ni sehemu ambayo tupo kwa ajili ya kuweka mambo hadharani, kuzungumzia ukweli wa mambo yanavyoenda na sio vinginevyo, na sio vinginevyo. Tupo hapo kwa ajili ya elimu ya kizalendo ya ukuu wa Mwafrika, chimbuko la ustaarabu duniani. Kitabu chako kipo pia sokoni, unaweza ukapata kitabu hicho kwa kupiga namba 0762 15 50 25. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mapana pia kuhusu bara letu la Afrika, bara ambayo ina kila kitu, lakini ni moja ya bara. Africa is among of the most poorest continents that we have never experienced before. Bara masikini duniani ni Afrika. The problem is leadership according to Chinua Achebe. Kwamba tatizo la Afrika ni uongozi na sio vinginevyo. Uongozi kuanzia ngazi za chini, kuanzia kwenye vitongoji, kuanzia mabalozi huko, wenye viti kote. The problem of Africa is sarcastically leadership. Huko nchini Urusi, baada ya vikosi zaidi ya 30,000 kujiondoa katika mji wa Kherson, ukanda wa Dnipro, wanajeshi zaidi ya 30,000 waliondoka katika mji huo na kuharibu vibaya mno. Tumesikia Zelensky anasema kwamba Donbas haina tofauti na kuzimu. Kauli ya Zelensky anasema kwamba Donbas haina tofauti na kuzimu. Kwa maana yake ni kwamba kule ni moto wa kuotea mbali, hali ni mbaya, vifo kila saa, ukunga kila saa. Amelalamika kwamba Urusi ni magaidi, na pia amelalamika kwamba sehemu ambayo Urusi ameondoka, hiyo sehemu ya Kherson, hiyo sehemu ya Dnipro, kwamba wamekuta kila kitu kimeharibiwa, wamekuta kila kitu kimeharibiwa, sio madaraja, sio majengo, kila kitu kimeharibiwa. Huyo ndo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB ambaye ameamua kusimama kidete, kusimama dhidi ya manyang'au,